Kwa mwezi mmoja, kwa sababu kipindi unapokuwa beginners lazima kwanza utoe ujaze fomu, kuna kipato kidogo cha pesa uweze kutoa ili uweze kujumlishwa moja kwa moja.
Mfano kama shilingi ngapi?
Kwa sababu kwa siku ilikuwa shilingi 1,000, kwa mwezi siku 30 ya.
Sawa. Package ya pili.
Package ya pili hivyo hivyo kama kawaida, lakini kwanza lazima wakufahamu tabia, mwenendo wako wa maisha, jinsi gani unavyoishi.
Habari zenu jamani?
Nzuri tu.
Nzuri. Tukusaidie nini? Ah, samani. Sijui unaweza kunisaidia kunielekeza kwa mzee mmoja hivi, mzee Mbegu. Sijui ni maeneo haya haya.
Mzee nani?
Mzee Mbegu.
Sasa siku hizi ukitaka kumtafuta mtu lazima uwe na simu. Sasa sijui kama taratibu hizo nao namba yake ya simu.
Namba ya simu ninayo.
Ah,
Nyie hamfahamu kabisa. Hebu nisaidie kutafuta hapa Mr. Mbegu.
Mbegu.
Pale kwenye MM.
Mwemwe
MM pale nimemsave Mbegu, ila kuna wengi wengi hapa nimesave Mbegu, Mbanga, Mboto, Mpwapwa. Kwa pale angalia vizuri hapa Mrisho, maana huyu jamaa alikuwa rafiki mkubwa sana wa babangu.
Ah, babako mzazi kabisa.
Alikuwa rafiki mkubwa sana wa babangu.
Vizuri sana.
Kwa hiyo angalia kwenye MM wala hata usiende mbali. Kuna Mbegu, kuna Mboto, kuna Mbanga, kuna Mpare na mwingine ni msefu kama Mpwapwa hapo. Fika hapo. Ah, nikipata huyu mzee kwa nimepata msaada tosha kabisa. Kabisa. Tafuta, tafuta. Umeona eh? Umeona? Halo? Nyie watu. Nyie. Hai. Nyie watu. Halo, hapa kuna mtu hapa? Basi mnirudishie simu yangu mimi, hata msinitafutie tena. Halo?